Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.
Au tuzungumzie masala yanayofungamana na swala, na lengo ni kutanabahishana, si kufundishana. Yaani kutanabahishana maana yake pengine mtu anaweza kufanya jambo kwa kusahau, hajui, kumbe anakosea. Hakuna kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukifanye kwa uhakika kama swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni, maana yake fungamanisheni swala yangu na swala yangu, swala yenu na swala yangu. Yani hii swala zijalie zio zitakuwa zimefungamana. Na tukasema kwenye swala kuna vitu vitatu. Kuna nguzo ambazo zaitwa arkanu swala, ambao bila hizi nguzo swala haiwezi kukubaliwa. Alafu kuna vitu vinaitwa abaadhu sala, sunna za swala, sunna ambazo kwamba zaunga ile upungufu itakao kupatikana ndani ya swala. Alafu kuna hayatu sala, pambo. Yani kuna basic. Mimi hupenda kutoa mfano lakini si hakika, lakini ni kama mfano. Kuna mchele, kuna nanazi, kuna na chumvi, si ndio? Muko hapa? Wengine hawali mchele. Kuna mchele, kuna nanazi, kuna na chumvi. Lao mtu akakuletea nazi na chumvi hakuna maana. Kwambia leo bwana, mmeamua nikupe nazi na chumvi ule. Hizi hufanya ule mchele tu kawa tamu, lakini yenye ushibishao ni mchele au ni ile nazi? Mchele. Sasa ile mchele ndo basic katika kile chakula, ama ile nazi ni pambo tu na ile chumvi ni pambo tu. Sasa kuna vitu katika swala lazima viweko. Hizi tukasema zaitwa ni nguzo ya swala. Sasa nguzo za swala kuweza kuzielewa, tungeomba tukapata mtu mmoja. Nani yuko wapi? Idarus, panda hapa. Amwangalie nini? Niangalie mimi Idarus. Arudi katikati. Haya, nguzo ya swala mwanzo ni huku kusimama. Huku kusimama huku ni nini? Nguzo lazima asimame. Alqiyamu ala alqadiri, ni waweza kusimama, lazima usimame. Na hapa. Na hapa sasa. Hakuna kiti extra. Hakuna kiti extra. Jamani, tutaomba kiti kama kiko kimoja. Manake leo tunataka tuwaingilie waswali kwenye viti. Poleni, lakini asonge mbele Darus. Mwekee hicho kiti. Sasa jifanye mzee wewe. Sawa? Ha? Sasa umeona hawa wanaokaa kwenye viti? Sisi tumesema kusimama ni lazima katika swala. Kusimama kwenye swala ni lazima. Sasa wanaokaa kwenye viti ni watu aina mbili. Kuna watu hawawezi kabisa kusimama. Yaani akisimama tu ataanguka. Kuna mtu aweza kusimama lakini hawezi kuendelea. Sijui muko na mimi hapa. Kuna watu wanaokaa kwenye viti hawa, wale muona wale waswalio kwenye viti wale wako aina ngapi? Mbili. Kuna watu wanaweza kusimama Yaani yeye anaweza kuja mpaka ile sehemu ya kuswaliwa kisha akasimama, lakini hawezi kuendelea. Yaani kule kusimama ikizidi sekunde 30 aanza kusikia vibaya vibaya, lakini zile sekunde 30 aweza kusimama. Huyu twamwambia mwanzo lazima usimame. Unaposikia vibaya kaa. Idarusi, sasa wewe jifanye mmoja katika hao wawili, ni upi waweza kusimama? Huwezi kusimama? Waweza kusimama. Sasa lazima asimame. Manake kuna wengine matatizo si kwa ashindwa kusimama, ashindwa ile kwenda kurukuu na kufanya nini na kusujudu. Huyu tutamwambia simama mpaka wakati wa kurukuu, keti, funga swala. Umeona wewe funga swala? Haya, ataka kurukuu, hawezi kurukuu mpaka akae, kaa. Ehe, atakaa apate kurukuu. Umeona? Lakini kuna watu wenyewe kwa raha zao, akija tu moja kwa moja amekaa kwenye kiti tena mwenyewe Allahu Akbar. Ha, we. Nafikiri nije mimi niwaoneshe. Nipe hii microphone hii. Allah. Haya. Sasa umeona? Kuna watu atakuja mathalan na magongo, akifika pale ndo tafuta timing ya kukaa, manake hawezi kusimama. Huyu hawezi kusimama kabisa. Utamwambia wewe, ikumwambia mzee kusimama hata kidogo tu, yani ufunge swala tu, asema mimi kusimama sawa sawa siwezi, lakini naweza kusimama hivi. Huko kusimama ni kusimama, si kama kukaa. Kokote hali yoyote itakayokuwa, maadamu ni nzuri zaidi ya hii, tutamwambia afanye nini? Hata kama kushikilia kiti namna hii, Allahu Akbar, kisha kaa. Lakini usijilete moja kwa moja ukafanya nini? Ukakaa. Na hii mistake wanafanya watu wengi. Mtu huyu huyu mwenyewe amefunga swala, mwenye Bukhari wa 50 fi qarari makini, Allahu Akbar. Akitokea mheshimiwa, salamu alaikum. Wewe mzee, mbona uteza shere? Poleni. Yaani kusimama kwa kufunga swala hawezi, lakini kusimama kumsalimia mtu aweza. Ni makosa, haiswi ile swala. Kwa hiyo kule kusimama ndani ya swala mwanzo ni nini? Ni nguzo, ni lazima. Kule kusimama kwenyewe. Pili ni kutia nia. Kutia nia tumesema si lazima wewe useme uswali. Nisikilize vizuri, si lazima useme uswali fardhu salati dhuhuri arba'a, lakini si makosa ukisema uswali fardhu salati dhuhuri arba rakat. Tuelewane vitu viwili, kuna lazima na kuna makosa. Mimi nakwambia si lazima, si makosa. Hauwezi kumwambia mtu mbona umeswali ukusema uswali fardhu, na huwezi kumwambia mtu kwa nini useme uswali fardhu, ni makosa, yavunja swala. Mtume hakufanya. Ya akhi jamanini, hakuna kaida katika sharia kwamba mtume hakufanya haifai. Iliyoko mtume amekataza haifai. Sijui tumefahamiana hapa? Si lazima kusema uswali fardhu salati dhuhuri kwa kusema kwa mdomo, lakini ni lazima haya maana yaweko ndani ya nini? Moyo wako. Lakini si makosa mtu kusema. Wajua pale ukisema huusaidia ule moyo kuwa na uhakika ya lile utakalo kulifanya. Na ndio ukaona saa nyingine Mswahili ukwambia wewe kitambo ulikuwa huna nia. Mimi kila kikwambia utakuja, sijali wewe. Yale majibu yako nilijua tu wewe huna. Lakini leo ukamwambia azma qawi, kisha usipokwenda nenda miskini, hakuwahi. Lakini alikuwa na nia. Alikuwa na nia. Wewe ulijuaje hiyo nia? Kwamba ile nia yake aliwahi kuifanya nini? Kuizungumza. Sijui umenifahamu hapa? Sasa si lazima kusema uswali, na si makosa kusema uswali fardhu salati dhu. Sawa? Jambo la tatu ni takbira ya kuingia ndani ya swala. Ni lazima, hatuwezi kuingia ndani ya swala bila takbira. Sasa hii takbira hii, sasa hapa ndipo patakapo. Hii takbira, moja katika sharti zake ya hii takbira An taqaa halata alqiyami, lazima itakbira uipige ukiwa wewe waweza kusimama, uipige kwa, nafikiri mwajua maana nkinena upige, yani useme Allah. Sisi kule kwetu hamu nena kupiga takbira ni kusema Allahu Akbar, so kupiga ukaondoka uizengea takbira kwa wapi ukaitia kwa mangumi. Yani uitamke hii ni Allahu Akbar halata alqiyami. Nini halata alqiyami? Ikiwa wewe wahesabiwa umesimama. Wewe wasimama vipi? Jamani, ni kila mmoja ana namna yake ya. Kuna mtu ni kiwete, hawezi kusimama kama mimi namna hii. Yeye akisimama mpaka ashike. Sasa hivi kwake yeye ndio kufanya nini? Umenifahamu? Kuna wale wenye magongo, mwenye enda namna hii. Hivi ndio kwake ni kufanya nini? Yaani wewe kwako kusimama ni vipi? Ni lazima ile takbira uipige hali, yani ufunge na wewe hali ya kuwa kwako wewe wahesabiwa umefanya nini? Umesimama. Lao wewe waweza kusimama kama vile tulivyokuambia hata hivi, lakini ukaona ya nini hapa na hapa kuna tofauti gani? Bata nkae nitaipiga kwa makini, ndio sio? Ndio sio? Ukiipiga na wewe umekaa na ulikuwa waweza kuipiga hapa, haikuswihi. Nakwambia haikuswihi, manake wewe wajihesabu umeingia na swala na kumbe bado hujaingia. Tufahamuni vizuri. Mnaoswali kwenye viti mna nguzo zenu, yani mna design zenu mmeziunda nyinyi wenyewe. Hujakatazwa kuswali kwenye kiti, kuswali kwenye kochi, kuswali kitandani, lakini fuata mipangilio. Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Haya. Nguzo ya kwanza tumesema ni kusimama, kutia nia, kupiga takbira. Haya, baada ya kusha kupiga takbira hapa mimi naelezea nguzo. Sunna, naambia mbona kusoma Allahu Akbar kabira? Hizi ni sunna. Nataka nikuelezee swala, vitu ambavyo kwamba ndani ya swala ukishakuvileta waambiwa wewe umeswali. Yale mengine ni mapambo. Kwani ala wali bila nyama amekula kula? Ala wali na nyama amekula kula? Tofauti, huyu ampata na zitoweo, huyu bila, lakini wote wamefanya nini? Kuna mzee kwetu alikiitwa Bigimeni. Ni mzee alikuwa na hikma sana, alikuwa akinena tofauti katika mambo yote ni dakika 5 tu. Lakini baada ya dakika 5 hakuna tena tofauti ya mambo. Kivipi? Akasema umeona ule tajiri na maskini? Ule tajiri akiketi kwenye kula ana maapple, ana manini, yani kuna zitu za kumshawishi ale tele kwa tele. Manake akiketi tu hula. Ule maskini itakuwa hula hungulika, hunipasi makavu bila kitoweo. Lakini baada ya dakika 5 akichanganya hata usahau mwenyewe kama kumbe kuna na kitoweo. Ngoma ya shuka sasa kweli kweli na kijasho mkatika. Aneno ule tajiri akifika nyumbani ameasha na AC, akiuweka tu endao. Ule maskini itaipepea na mbu, lakini akishakuchanganya usingizi huwezi kutambua huu usingizi wa tajiri wala usingizi wa maskini. Basi anena mambo mingi tofauti ni dakika 5 tu mtu. Sasa muhimu hivi vitu nitakavyokuelezea ndio ujue ndio msingi wa swala, basic ya swala. Mingine ni mapambo. Kwanza nimekwambia usimame, kama waweza kusimama ndani ya swala lazima uswali kwa kusimama. Pili utie nia, tatu ufunge swala, nne ni usome Fatiha. Ni lazima jamanini tusome Fatiha tukiwa twaweza kusoma Fatiha. Na ikiwa hatuwezi kusoma Fatiha, ni lazima tujifundishe namna ya kuisoma Fatiha. Naam, ndiyo kuna madhehebu kama Abi Hanifa wao kwa wao ni muhimu usome Qur'ani. Na ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia mtu idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Piga takbira kisha soma ukijuacho katika Qur'ani. Hakumwambia soma Fatiha. Lakini maimamu wote wamechukua ile hadithi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, swala haisihi kwa asosoma Fatiha. Umeona hii? Sasa hii hadithi hii ndio iliyofanya kwamba lazima tusome Fatiha. Fatiha nini? Pengine mtu atasikia Fatiha Fatiha, sio Fatiha iliyosikia al-Fatiha. Fatiha ni suratul Fatiha, ni ile alhamdulillahi rabbil alamin pamoja na bismillah.
Tuelewe kuna masala tofauti baina kujihirisha bismillah na baina kusoma kwa siri bismillah, lakini hakuna mwanachuoni asemao bismillah si katika Fatiha. Narudia tena, nisikize kwa makini. Masala ya kuwa mimi nikisoma kwenye swala, sisi katika swala twasoma, kuna swala aina mbili. Kuna swala za swaliwa kwa siri, yani twasoma kwa siri, na kuna swala tukisoma twasoma kwa sauti. Wenye kusoma kwa sauti tuko aina mbili. Kuna tunaoanza kuanzia mwanzo bismillahir rahmanir rahim, pia kuna wanaoanza bismillahi kwa siri kisha kubaki yako twende nalo, si ndio? Yani hata nyinyi mkisikia wale mako utasikia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ona bismillah imeeta kwa siri, kisha alhamdulillah. Lakini hakuna imamu anayesoma Fatiha bila ya bismillah. Tofauti iko kwenye bismillah, utaitoa kwa siri, utaitoa kwa sauti, au utaileta kwa siri. Sawa? Sasa ni lazima uisome Fatiha, na katika kusoma Fatiha ni lazima uisome itakiwavyo ile Fatiha. Ya akhi, wateni tuambiane kweli, watu wengi hii Fatiha hawaipati, basi tustiriane. Yani uisome ile suratul Fatiha, uisome ile suratul Fatiha ma muraati tashdidatiha, utunge zile shadda, mahala pamekazwa upakaze, mahala hapakukazwa usipakaze. Yani unaposoma mathalan bismillahir rahmanir rahim, maana utakuta mtu bismillahir rahmanir rahim, hebu kaza kaza hizo taya zako. Sasa lazima utunge hapa, yani zile harufu ambazo hakuna katika Fatiha usizitaje. Bismillahir rahmanir rahim. Na alhamdulillah siku hizi wasomaji tele, programu za kukufundisha kusoma tele. Kuna programu siku hizi wewe umefika kwenye kilma hichi utamkwa vipi, ukikigusa kitakwambia wataka kukisikiliza kwa wasomaji gani. Mashallah, yani Qur'ani imetumikiwa kutumikiwa. Yani ikiwa huipati Qur'ani ni wewe tu hutaki, ni wewe tu hutaki. Kuna Al-Qur'anul Muallim, yani kama mwalimu wasomesha vijana bismillahir rahmanir rahim, watoto nao huitikia. Na wewe waweza kujifundisha nayo, usione aibu. Katika tatizo tulonalo sisi ni kuona aibu tena. Sasa uzeeni tena nenda kasome Fatiha. Sasa kama ujanani hukuisoma ndivyo, au yani uliisoma tu hivyo hivyo. Fatiha ni wajib, ni nguzo, lazima uisome, na haitoshi kuisoma tu, uisome itakiwavyo, sio usome utakavyo wewe. Mimi nimeenda mahala, hichi kisa nakuelezea waqi. Nilipokuwa nikisoma Yemen kule, kila mwaka kuna twatoka dawa siku 40, wana zile siku za saif. Yani wajua Waarabuni skuli wakifunga wafunga kamoya kakuu, hakuna ati sijui kama huku kwetu sijui kuna April, kuna August, kuna Disemba. Kule huzikusanya mtilizi mmoja. Yani kukifungwa miezi mitatu hufungwa kwa pamoja skuli, hakuna kufungwa kati. Sasa zile siku za saif kuna siku hufanywa dora siku 40. Sasa sisi upelekwa vijijini tukakaa siku 40. Nimekwenda kijiji kimoja, takriban watu wote ndio hulka yao, wakisoma soma iyyaka na'budu, iyyaka na'budu ni ulimi wao, yani wameshazoea. Kwa ukimwambia iyyaka na'budu, yeye ukwambia iyyaka na'budu, hata mwenyewe khatibu mwenyewe makini shekhe, yani wamezoea kile kitu kama vile. Sasa fikiria mtu ana miaka 80, utakwenda kumbadilisha kwa leo na kesho huyo? Zauji wao sema jauzi, Hadha jauzi, zauj jauzi, hata ukimwozesha zawajtuka yone na jawaztuka, ni lugha wameshafanya nini, wamezoea. Umenifahamu? Sasa kitu kama hichi chawezekana kwetu kiko, lakini uzuri kwetu hatuna ulimi huo. Yawezekana ni wewe tu wa kukosea na hutaki kuitopoa. Kaa na mwenzako ule umwaminio, bwana mimi nataka utoe shakani tu, ndivyo nisomavyo Fatiha. Mimi sitoweza kuambia mzee, hebu simama usome Fatiha. Sitofanya ukatetema hapa mikoyo ikakuvuya. Lakini we mwenyewe muangalie ule mtu unayemwamini, kama ni mkeo au wewe, isikilize hii Qur'ani inavyosomwa, alafu wewe mwenyewe unajua wewe wasoma vipi, utajua wewe na hichi kisomwacho kipi ni sawa. Ni muhimu hii tusome Fatiha hii. Na Fatiha inaanza bismillah mpaka walallalin. Ile amin si katika Fatiha. La hukusema amin, ni wewe tu hukumwambia Mwenyezi Mungu amin. Yani, maana amin itikia dua yangu. Utaka Mungu akuitikie, mwambie amin, hutaki nyamaza. Baada ya kusoma Fatiha, twaja kwenye nguzo nyingine ambayo yaitwa ni nguzo ya kurukuu. Nini kurukuu? Arrukuu. Kurukuu yasema ni an yanhani almusalli bihaythu tanalu rahataihi rukbatayhi au tanalu rahatahu rukbatayhi, ni uiname kwa namna kikawaida. Hivi vitanga, umeona hivi, hizi huitwa vitanga hivi, vishike magoti kawaida. Maana kuna watu wengine wana mikono mirefu hainama mikono kwa magotini, na kuna wengine mikono zao hata akinama hazisikilii. Lakini mtu alokuwa na maumbile ya kikawaida ni ainame mpaka hivi hizi, unaona hii, zishike magoti namna hii. Na uzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinama kama flat, yani kama ubao. Unaona katika kurukuu kuna watu rukuu namna hii, sawa? Hawa ni watu kurukuu. Kuna wengine hii shingo, unaona wewe ukitaka kurukuu vizuri, rukuu mpaka hivi vidole ndo vikuzuilie wewe, vikupe balance. Unaona? Mpaka usikie haya magoti. Lakini ikiwa magoti yako mazima, sio wewe ndio leo mara koko koko umeanguka. Angalia wewe bado spring zako mashoka pia kusasawa. We mwenyewe ukaenda kama marhambambe upima ardhi, ukaenda huku ukaenda huku, utakuya kuopoka bure. Muone mtu endao ule mwakwamwa mwambie akwambie bwana double na ndude, rukuu na sujudu kabisa. Umefahamu? Kwa hiyo yatakiwa ukirukuu uiname kwa kadiri. Unaona hiyo? Haya, sasa mtu ameinama hakushika, yani ameinama mikono imefanya. Unaona? Ameinama. Tutamwambia rukuu sawa sawa, lakini umeata sunna. Sunna ni ushike magoti. Sunna ushike magoti. Hehe, tuje kwa hawa walioko kwenye, si tumesikia sunna ukirukuu ushike nini? Ajabu hawa wanaoswali kwenye kiti kama hawana magoti. Wakirukuu kama walotia hina. Utaona wakirukuu wako namna hii. Wewe huna magoti. Ule mwanamke akitia hina siweka yao vidole ili fanya nini ile hina fanya nini? Na wao wanaume waswali kwenye siti mpaka wafanye namna hii. Wewe umeambiwa ukirukuu ni sunna ushike hina. Rudisha hili nyuma kidogo. Rudisha hili nyuma. Ile ya hapa itanifikia hapa. Ela jaribu nipe. Hiyo. Kwenye kiti. Hapa sitafika. Tosha. Umeona? Hawa wanaoswali kwenye ziti, sisi tumekwambia ukisimama ni sunna ushike nini?
Kwa nini tukakwambia ushike magoti? Kwa sababu wewe unayo. Je, ukikaa huwa huna magoti? Nyinyi mswali kwenye ziti, mkikaa hamuna magoti? Mzee Ngao unayo? Mbona ushiki? Wewe shika. Haya. Hata ukiswali, wajua kwanza niwaambie kitu kimoja. Wewe watakiwa uiname. Kila ukishika magoti wajipa support. Lakini ukiona namna hii wajiumiza. Umeona ukishika magoti wajipa support. Umeona? Umeona? Hizi ndo za kusaidia wewe kuinama na kufanya nini? Na kuinuka. Lakini ukiona namna hii kuinuka pia humuona mtu huinuka kwa ya nini tabu hizo? Shika magoti yako. Hakuna wallahi utaona tamani na zijitwa kila na sijui wameitoa wapi. Mimi natamani nione kitabu kimoja tu kimenena. Wajua hii tumeitoa wapi? Twapenda kufanya nini? Kutabana. Twapenda kutabana. Hatupendi kuswali kwa kusoma, si uswali kwa kutabana. Ukimwona wewe angalia wakati wa kupiga salamu, watu wengi wakitaka kupiga salamu mikono fanya hii, ndio sio? Tena wengine utia na kasi. Nkutabana tu. Nkutabana. Alosoma hafanyi haya. Alosoma kwanza kama hawezi mpaka tie kasi mikono mwanzo. Ni kutabana tu mpaka afanye yao. Wewe mwambie zuilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, hawezi mpaka afanye yao. Hawezi. Lau ukazunguka kwambia haya, hey, hata upige salamu. Haya, endelea, endelea, piga salamu kwa ghafula. Usipofanya atakupa 50. Lakini mtu kule kwenye timing maana yake mpaka asahau kama wewe. Oh, haya. Haya sasa piga salamu. Lazima atafanya kwa sababu ashazoea. Ashazoea. Hakuna. Sasa ukirukuu kwa aliyoketi, shika pia magoti. Kwa alionyesha miguu pia shika magoti. Sasa ingine wewe utakuwa kitandani umenyosha miguu pia shika magoti. Tumefahamu? Wakati wa kurukuu ni uzuri ushike magoti. Si lazima. Mimi sisemi wale wafanyao namna hii ni makosa. Lakini kwa nini ufanye makosa usifanye lile la sawa? Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri? Jamani mimi wauliza nyinyi, mkiwa hamnijibu nitakuwa sio mmefahamu au mkufahamu? Ewa, asante Dario. Ukishakurukuu, si nimerukuu mimi hapa? Pangine kwa ziada, nini niseme nini nikirukuu? Sema subhana rabbiyal azim. Waweza kukoma hapo. Naweza kuongeza subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ima subhana rabbiyal azim. Tafadhali, mara ukishtuka nkotini kule. Kutekwa sahali kuumia. Subhana rabbiyal azim. Tosha. Lakini ukitaka kuongeza kukamilisha subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Na mara moja tosha, lakini uzuri we mara ngapi? Lakini ukiwa imamu usizidishe zaidi ya tatu. Yahi, imamu hajapewa nafasi ya kuswali atakavyo yeye. Imamu amepewa nafasi ya kuswali watakavyo watu. Angalia hii swala tumepewa free unlimited, lakini ukiwa waswali wewe. Lakini ukiswalisha lazima utunge maamuma. Kama wewe dereva wa basi uko wewe na ziti tu, nenda mbio utakavyo, lakini ukitupakia sisi kwa henedhi, nenda na sisi taratibu, au sio bwana? Ni roho na sisi. Lakini ikiwa wewe waswali peke yako, waweza ukarukuu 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 dakika 10 twende, dakika 15 twende, dakika 30 twende, haina neno. Lakini ukituswalisha bosi taratibu, mambo kutuweka ikawa kazi. Sasa mtu amerukuu, tatizo kiuno hakitaki tena kurudi, mekuwa kwa pale hayo nene sami Allah sami Allah, lakini ukijaribu jaribu sami Allah, na yeye usikariri tu, manake ameona sami Allah sami Allah sami Allah, Sasa sami Allah zitakuwa ngapi? Amekuwa inuka kidogo. Umemfanya mtu amerukuu mpaka kiuno kimekuwa cha muuma. La, haitakiwi. Lakini suala, mimi nimerukuu ni maamuma, subhana rabbiyal azima wa bihamdi ya kwanza, subhana rabbiyal azima wa bihamdi ya pili, subhana rabbiyal azima ya tatu. Imamu bado endelea tu. Ah, basi samani, mimi nitakusubiri hapa, nitakusubiri. Sami Allahu liman hamida. Ni baba utaniumiza kiuno huyu, ni mwenyewe matatizo, umenifahamu? Amezidisha, wafaa wewe kufanya nini? Kwenye sijida pia yeye, kuna watu maimamu wakisujudu uona raha, husujudu mpaka watu wakatoka na damu za pua. Ya akhi, sujudu wewe mfuate, lakini ukimwona amezidisha fanya nini? Inuka. Umenifahamu? Jamani, ni hizi swala, twendeni angalia swala, tumeambiwa tutungane, tutungane. Kuna la zaidi? Mimi nikiswali, simuona ule uswali na kuna mtu ulele, hufai wewe kutoa sauti kiasi cha kumwamsha yule alolala. Mwacha alale. Na haya masala tutakuja kuyazungumza, masala ya kuswali swala tahajudi na maspika ende, tutayazungumzia mwisho. Ona, swala ni kutungana, sio wewe umeingia kwenye swala fungua mbwa ufanye utakalo. La, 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 la. Ina mipangilio yake. Sasa kurukuu lazima, sawa? Ehe, swala mimi siwezi kurukuu, yani siwezi kuinuka kurukuu. Mimi kurukuu kwangu mimi naweza kusimama, Allahu akbar. Wakati wa kurukuu siwezi kuinama, nitafanya nini? Nitaketi kisha nirukuu, sawa? Lakini kuitadili naweza, maanake hao swali wenye zito wanatelekeza. Kuitadili ni kuinuka, mimi kuinuka naweza, mimi kuinama. Sasa ule utamwona ule alokaa kwenye kiti, Allahu akbar, sawa? Sasa sami Allahu liman hamida, wewe ukirukuu Idarus, basi kama uko hapo ndo simama hapa pembeni. Sasa usimeona sisi twaswali mimi na huyo, simama hapa, haturukuu. Mimi niko kwenye, mimi siwezi kurukuu, lazima nifanye nini? Lakini mimi kusimama, haya, imamu amerukuu kule, hana si turukuu. Oh, aha. Simeona mimi nimerukuu na huyu amerukuu. Imamu amesema sami Allahu liman hamida, huyu atafanya nini? Na mimi nitafanya nini? Na mimi nimefanya nini? Lazima nisimame. Sami Allahu liman hamida. So mimi kusimama nafanya nini? Mimi naweza kusimama, lakini wale raha si shaka. Ni kweli si kweli mzee Ngao? Mimi nampenda yule mzee, msema kweli. Si umeona namna ifanyao? Turukuu tena, imamu ya rukuu. Hawe simama imamu. Siku zote tia jagina hapo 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 hapo, sitakuandama hapo hapo. Hivyo hivyo sasa kibula yote tuangalia sisi, kuna imamu wa kuangaliana. Sasa umemwona huyo? Huyu ni imamu wetu. Ndio siku moja kutia kweli shibu hapa uswalisho kuangalia. Huyu ni imamu amefanya nini? Sasa mimi na huyu tunataka turukuu. Haya, na sisi turukuu. Allahu akbar. Sawa si sawa? So mimi siwezi kurukuu kuinama namna hii. Hai imamu inuka. Imamu pelekeshwa na maamuma. Sasa imamu amesema sami Allahu liman hamida. Maana yake na sisi tufanye nini? Tuitadili. Kuitadili ni kuitadili si kusimama. Kuitadili ukitaka tafsiri yake ni arudi yule aliyerukuu sehemu alokuwa kabla haja sujudu vipi? Utazitosa. Al-i'tidalu katika fiqihi huwa audul musalli, ni kurudi yule anayeswali ala ma kana alayhi kabla rukui, ile sehemu uliokuwa kabla kurukuu. Mimi kabla kurukuu silikuwa nimesimama, wakati wa kurukuu nikafanya nini? Nikaketi kwenye kiti nikarukuu. Kwa hiyo mimi kabla kuja hapa nilikuwa niko wapi? Kwa hiyo natakiwa sami Allahu liman hamida nirudi kwenye nini? Niinuke. Nimefahamu hapa jamani? Mloko kwenye viti mmefahamu? Mnajua utaniatia mimi mwenyewe.
Lakini nami nakuelezea na ukienda nyumbani kuna mamama uswali majumbani, waelezeni. Wewe suala jiulize kabla hujarukuu ulikuwa kama alikuwa kwa ona, mimi nimeanza swala kwenye kiti wakati wa kurukuu. Sasa mimi kabla sijarukuu nilikuwa nimekaa, nimesimama, nimekaa. Wewe kabla kurukuu umesimama, umekaa, umekaa. Mimi hapa sijarukuu, nataka kurukuu. Kabla sijarukuu nimekaa, nimesimama, nimekaa. Kwa hiyo nikirudi nitarudi pale pale kwenye kunini? Kukaa. Mimi hapa nimefanya nini? Kabla sijarukuu mimi nimefanya nini? Haimaanishi kwa wakati kurukuu, lakini wakati kurukuu nilikaa. Sasa wewe arudi sehemu uliokuwa kabla huja rukuu. Kabla sijarukuu nilikuwa nimefanya nini? Nimesimama, nikarukuu. Sami Allahu liman hamida, mimi nainuka. Sami Allahu liman hamida. Vipi wewe bwana, sumbua bwana. Kisha nataka kusujudu, waweza mpaka nikae. Kaa, haina tatizo. Si umeona? Lakini kila nguzo lazima uitekeleze vile itakiwavyo. Tuko tumesema kurukuu ni nguzo. Na kule asante imamu. Waketi hapa hapa, keti hapa chini karibu, uwe karibu. Na kule kuitadili kule kusema sami Allahu liman hamida ni nini? Ni nguzo. Ehe. Uzuri katika kusema sami Allahu, mimi naweza kuinuka bila sami Allahu liman hamida. Unaona simerukuu mimi? Haina neno. Kimya kimya kimya. Lakini ni sunna tunene sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida. Baada ya kusema hii ni sunna nilisema rabbana lakal hamdu. Kuna riwaya tofauti tofauti, imma rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, imma kwa utie wao au bila wao. Kisha sisi tulizoea rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in, lakini bora riwaya ni hini rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Na hii riwaya ndo riwaya ambayo kwamba watu huitegemea sana kwamba yafaa kuongeza katika dini jambo lolote ambalo kwamba Mtume hakutwambia fanyeni. Poleni, mimi nina mafua leo. Wewe ucha kupaswa mafua? Ah, si haba. Umeona? Wakati moja, sikiliza kwa makini, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikiswali. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya nini? Kiswali. Akimaliza swala akauliza. Sikiliza kwa makini, hii hadithi ni sahihi. Akimaliza swala akauliza, manil qaili kadha? Yani ni nani aliyosema maneno fulani? Maneno yenyewe ni yapi? Kuna bwana mmoja akiinuka tu, samia Allahu liman hamida, alisema rabbana lakal hamdu hamdan, akaongeza hini hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Haya maneno matano, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, akaongeza ndani ya nini? Na yeye waswali nyuma ya nani? Yeye waswali nyuma ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, nani aliyosema haya? Yule bwana akasema ni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimeona malaika zaidi ya 32 wakimbilia, kila mmoja atakuandika thawabu zake. Mtume akamwambia, mbona mimi sijakwambia useme? Maanake hakuna hadithi, katafute, hakuna hadithi Mtume amesema mkiinuka kwenye rukuu semeni samia Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hakuna. Utaipata hii hadithi ni Mtume alimsikia mtu akifanya nini? Akiisema. Tena sasa cha ajabu ni hichi, huyu bwana yuwaswali nyuma ya Mtume akasema mpaka Mtume akafanya nini? Mtume akamwambia, hey, ujue dhikri haifai kutoa sauti. Wewe hutaki watu watoe sauti baada ya swala, watu wakitoa sauti ndani ya sijui, mmenifahamu hapa? Sijakulazimisha, lakini nakueleza tu kwamba huyu alitoa sauti Mtume yuwaswali mpaka Mtume akafanya nini? Akasikia. Sawa? Angalia hadithi nyingine, Mtume swalla sallam alikiswali, Sahaba akachemua ule badala hayu sasa une nani alitia salamu alaikum. Jamaa wote wakamtolea mato, kila mmoja akamwangalia, fakalatka ummukum. Yani hili neno Waarabu walikuwa wakisema hii nani na nini, tolea mato namna hiyo. Sasa hili tukio lote mtume afanya nini? Lakini ajua huko nyuma kuna mambo endelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah waliyaqul akhahu yarhamukallah waliyaqul lahu yahdikumullah wa yaslih. Sasa hili tukio lilotokea la kutolea sauti lote mtume amelisikia, ili kuambia hey, ukienda na swala msitoe sauti. Ule bwana aliona hii jamaa namna alivyonitolea mato ataka kunila, wajua tena naweza kufanya jambo katika swala. Tuko sisi Waislamu namna hiyo. Juzi tulikuwa kwa Voi pale, kuna msikiti pale petrol station pale kuna msikiti. Sasa kuna mahala pa kutawadha, kuna na choo. Sasa mmoja wetu alikuwa chooni, akitoka akamwona jamaa mwenyewe piga zipu yake pale pale pa kutawadha, Yesu Muislamu, shuka nalo hukojoa. Basi ule akitoka ametaka kumla mzima mzima, akamwambia hey, mtu alikojoa kibulani. Mtume akamwata akamaliza, kisha akamweleza, wewe leo utamtia maradhi ya mikoyo. Ustadh, hukojoa mahala sisi utawadha. Akamwambia angekojoa mahala wewe swali ungekuwa hiyo. Wewe umemfumania ukojoa hapa kutawadha. Haungemfumania ukojoa hapa kuswali, si ungemkata shingo wewe? Hela wewe nena kweli uingie hapo mahala pa kutawadha ukute mtu hunya mwenyewe panda nguo mwenye makini. Hebu niambia kweli, hamshe, hebu niambia kweli. Mche wata umemuona mtu namna hiyo, humkata makofi? Umeona? Wako wengi. Yaani zile hisia, pumbavu, makosa pakunya ila hapa. Wewe muate amalize kisha pasafishe. Ha. Muate amalize, pasafishe, kisha mwambie bwana, kuna vyoo hapa vimejengwa kwa lengo, lakini wewe utamkata kwa makofi ndio utamfukuza kabisa msikitini ule asiye. Yatakiwa upole katika dini. Sasa ukishakuinuka samia Allahu liman hamida, ewa. Sasa nguzo inayofuatia ni kwenda kufanya nini? Kusujudu. Asujudu marataini. Nini kusujudu? Kusujudu ni nini? Kusujudu ni kuweka yule anayeswali paa lake la uso, pani hili. Hili ndo laitwa nini? Paa la uso. Na vitanga vyake viwili vya mikono na magoti na ncha ya hii matumbo ya vidole. Hizi kamera hatari baba. Huona sionekana na mato. Umeona hizi? Umeona hii? Hii ndio muhimu. Hata kidole kimoja, unajua kuna watu wengine kidole hichi kirefu, zingine zifupi. Sasa akiweka huku kitalala huku, akiweka huku hata kidole kimoja chafanya nini? Chatosha. Lakini muhimu ni hii, usiweke kwa huku. Ukiweka huku haisihi, itakuwa bado kuna kiungo hakijawekwa. Ni lazima tuweke matumbo. Ona, huu mguu una matumbo, una na maungo. Huku juu kwaitwa nini? Maungo. Unajua maungo? Wewe una matumbo, una na maungo. Matumbo yako kwa basi, kinyume cha matumbo ni maungo. Kama huna maungo, huna matumbo. Kama huna matumbo, huna maungo. Kwa hiyo na mguu pia, hata kitanga kina maungo, kina na nini? Na matumbo. Hapa ni hili ni tumbo na hii ni nini? Na mguu namna hiyo. Sasa takao kuwekwa ni hii. Kwa hiyo viungo vingapi hivi tumevitaja? Kumbe nyuma sujudu siku zote hamjui viungo vingapi? 7. Cha kwanza ni kipi? Paa la uso. Pili, hivi itakuwa vitatu vimekuwa. Ule uliza je pua, kama unayo weka, kama huna si lazima. Kuna sisi pua imefutwa namna ile, utakuizengea utapata dharubu ya. Kuna wengine mashallah akiinama tu pua hufika kwanza nini? Pua, tegemea tusioneane.
Au sio? Mwenye nayo, hata ukimwambia mwenye nayo umwambie usiweke, haiwezekani. Lazima yenyewe pua itafanya nini? Itaketi. Lakini kama huna usimlazimishe mtu. Kwanza ni afadhali kwa si lazima, maanake haya mazulia mengine akhi hayaekeki pua. Tunene ni kweli, kuna mazulia mengine hayaekeki pua. Si alhamdulillah, si lazima, lazima ni hii sehemu yoyote katika hii. Na sharti ya kuweka hii, wa antakuna aljabhatu makshufatan, lazima liwe wazi. Ukiweka kofia namna hii, ndio katika safina ukisoma usema wala yasjuda ala shay'in yataharaku biharakatihi, au kasujudia hii. Kitu chochote ambacho chanasibishwa na wewe ukikisujudia. Saa ingine kuna mtu ana lile shali lile ameliweka hapa, lile shali likitangulia ukisujudu juu haifai, shati uliondoe. Au kofia, kilemba. Umeona namna hii? Hakuna sehemu iko wazi. Maana kuna watu yaki paka yake kitu namna hii. Wahida 60 huitwa. Ha? Ndio ukiona kuna wahida 60, kuna hii namna hii. Ala, ina maina yake yoyo nyinyi na maina soko. Zamani alikuwa na maina yake, ina ramzi zake. Muhimu sisi hatuko hapo. Ukimtaka mfuatile mzee Faisal atakwambia. Tumefahamu, lazima hili liwe wazi. Na ni lazima hivi viungo saba vikutane at the same. Mathala mtu kama huinua huku akiinua huku haitosihi. Lazima hivi viungo saba vyote vifanye nini? Vikutane kwa wakati. Hebu inama. Haya, mtukue huyu kama yua naye. Umeona sasa? Pala uso, zitanga za mikono, magoti yako zote saba ziko. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zikishakukutana tosha. Utaambiwa wewe umeshafanya nini? Umesujudu. Sasa sijda ya kwanza na ya pili zote iwe namna hiyo hiyo. Ainuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. Mimi nimeamrishwa kusujudu kwa viungo vingapi? Saba. Tumefahamu namna ya kusujudu. Nitasema nini ndani ya sijida? Uzuri useme subhana rabbiyal a'la. Lakini ukiongeza subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sawa. Na sijida haina limit pia, ila ukiwa waswalisha. Yaani wewe ukiswali wewe waweza kila sijida ukasujudu saa nzima, haina neno. So Mtume swalla sallam alisema idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, mtu akiswalisha watu akhafifishe. Wa idha salla ahadukum wahdahu falyutawwil ma shaa, mtu akiswali peke yake arefushe atakavyo. Umeona, hiyo ni unlimited. Sasa ukisujudu, kisha kuna nguzo nyingine yaitwa aljulusu baina sijidataini. Aljulusu, ondosha hichi kiti. Haya, kila mmoja anaangalia mimi. Kuna katika swala kuna vikao aina ngapi? Tatu. Kuna vikao aina ngapi? Tatu. Mimi ninaposujudu, simeona mmesujudu? Ehe, na hapa kuna nukta kabla sijasujudu nilikuwa nataka niwaoneshe. Simeona mimi nikisimama, niliwaambia mimi juzi kusimama, ukisimama zaidi ya shubiri, umeona mkisimama namna hii, lazima hii miguu utaitezesha. Lazima kuna mahala, niangalieni vizuri hapa, mwenye kamera. Nataka muitukue hii miguu. Nani atatukua utajua kamera gani. Umeona mimi? Allahu akbar. Tuseme mtu amesimama namna hii, si wako watu simama namna hii? Sami Allahu liman hamida. Sasa nenda kwenye nini? Atakwenda, ataitahidi. Umeona? Lakini hawezi. Hubidi apunguze ile geji. Umeona? Lazima amepunguza. Lakini mimi nikisimama shubiri, umeona hii shubiri? Umeona miguu yangu ilivyo? Tusiangaliane kwa una stamina sina, hayate. Tustiriane. Muhimu tufahamu design, au sio? Hatuko katika mashindano ya kucheza mipira hapa. Sasa hapo simeona hii miguu? Simeona ilivyokurubiana? Simeona? Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Mimi nitasujudu hivi hivi. Umeona?
Sihitaji. Umeona? Umeona sihitaji. Sikujapeleka mguu popote. Wakati nikiinuka sasa mimi ndo nataka hapa. Si nimesujudu? Aljulusu baina sidatain. Uzuri nikae vipi? Umeona? Naweka. Nikitaka kuinuka, umeona ile mguu? Umeona huu mguu huu? Umeona mguu? Umeondoka mara pake? Huu ukianza siku zote, ukianza lao watu wote wataswali namna hiyo. Huu mguu wa kulia hauna movement yoyote. Mimi naweza kukupa guarantee, mukanifunga kitambara, mukaweka kitone, mukaweka hichi kidole changu cha gumba mwanzo mpaka mwisho, na mimi sijui, na hakiondoki pale mahali, sababu huu hauna movement. Umeona? Nitarudi tena. Si umeona kikao cha kwanza? Kikao cha kwanza nilipoinuka nilikaa hivi, si ndio? Sawa. Kuna na kikao kingine nafaa kukaa hivi. Kuna kikao cha tatu, si umeona? Mguu huu nimeona uko na mahala. Huu mguu wa huku hamujaona. Haya. Na huku nitakuja. Si umeona mimi? Mimi nataka kusujudu, nimesujudu sita. Huu mguu huu, angalia, huu uko hapa hapa pake. Huu tu, unaona naweka hapa. Sawa? Umeona huu uko hapa. Kingine. Allahu Akbar, pia nafaa kukaa namna hii. Cha tatu. Allahu Akbar. Huu umeona kuna mahala? Huu haujaondoka. Haya kwenu huko. Haushi huko. Sasa mimi nataka kusujudu. So ona nimekwambia ukiweka miguu namna hii. Ona mimi mguu hau, wewe ukiona mtu atezesha mguu wa kulia jua aliweka position sio. Angalia mimi, si nimesimama? Nataka kurukuu. Allahu Akbar, nimerukuu. Sami Allahu liman hamida. Na sujudu. Mguu utabaki hapa hapa kulia. Hapa hapa. Lakini unikenda hivi lazima mguu wa kulia nitauleta. Alikwambia wewe miguu ubanwa ikipanuliwa nani? Nitie kitabu kimoja kwamba kuna wakati miguu panua, kuna wakati miguu bana. Hakuna panua, funua, finika. Si kuna ule mtezo kijana tulipokuwa vijana tukiambiwa funua, finika. Angalia mimi nimesimama hapa. Allahu Akbar, nita Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamid. Angalia mimi miguu iko pale pale. Nenda Allahu Akbar. Angalieni mloko huko. Allahu Akbar. Je, mguu wangu umeteza uno? Sema kama umeteza. Hakuna kutezesha miguu. Kwa nini? Kwa sababu kuna limit tumewekewa, tukiiweka itakwenda sawa, tusipoiweka itafanya nini? Itatoka kwenye, nitainuka. Allahu Akbar. Nikiinuka, ona uko pale pale huu mguu. Sasa mimi sitoki kwenye safu kwa sababu mguu bado uko pale, kwa sababu huu utaangalia na hunu. Mimi siwezi kusimama hivi wala siwezi kusimama hivi. Automatic huu utakuja kwa mwenzake. Ukija kwa mwenzake, mimi niko kwenye line, na wewe ukiwa utafanya kama mimi, mguu utakuja kwenye mimi na wewe tutakuwa kila saa twenda twajipima nani loko mbele, lakini pale tukaenda hivi mguu huu kwanza ona hii yote nitairegesha. Nikiregesha siregei pale pale, kwa sababu nishauinua huu, nishauinua huu, ishatoka kwenye ile mizani. Lazima ima nitatangulia au sasa. Na wengi hawauregeshi hapo, uko tayari hata sujudu hivi hivi, lakini kuketi hawezi. Sasa hapa hubidi sasa avute goti na huku avute goti, akishakuvuta goti ashatoka kwenye timing. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Sasa tunaposema kuna kukaa aljulusu baina sidateni, unapokaa hapa nimesujudu, nimekaa. Ya, kikao chochote, nisikilize kwa makini, kikao chochote kwa anayekaa yatakiwa, umeona hivi, hii ni ncha ya nini? Hii ni ncha ya nini? Yatakiwa iwe kwenye ncha ya goti, sio hivi. Sijui mwaniona, sio hivi, hivi na huku hivi hivi, natakiwa hivi. Tumefahamu?
Sio hivi, lakini si makosa hivi, hata ukafanya hivi si makosa, lakini mimi nakuelezea itakiwavyo ni hivi. Tuko hapa, tuko hapa, nitarudi tena kisha niketi tena. Sasa kwanza ni mimi nimesujudu, Allahu Akbar. Hii julusu baina sidateni yaitwa ruknun qasir, nguzo fupi, haifai kuwa ndefu. Na ndio kaona hapa kuna dua si ndefu, hufai kuirefusha. Hata ukiswali peke yako hii huwezi kuirefusha, lazima iwe fupi. Na kuna maneno manane Mtume alikiyasema, rabbi ighfirli, kisha warhamni, kisha wajburni, kisha warfa'ni, kisha warzuqni, kisha wahdini, kisha waafini, kisha waafu anni. Maneno mangapi haya? Manane. Maneno manane aliyoyasikia ayandike kwenye YouTube au kwenye TikTok ili wengine wapate kuyajua. Maneno manane Mtume akiyaleta. Na mimi nimeshaelezea kwenye swala yangu dua, ukifuata mimi nimeeleza haya yote, maelezo haya utapata mara nane. Sasa mimi nimeelezea hii swala mwanzo mpaka mwisho kwa sasa zangu za dhuhuri. Mimi sema mtu ashibu ikiwa atakuwa huswali poka poka ni ametaka yeye. Mara nane nimeanza swala mwanzo mpaka mwisho, nimeanza tena mpaka mwisho. Kipindi nilikuwa hapa msikitini sasa miaka 13 mimi nianza swala, kimaliza narudi tena swala, lakini wala sitochoka inshallah. Ukishakumaliza kuleta hii dua utarudi usujudu tena mara pili. Sasa ukitoka kwenye sida, hapa ndipo nataka munielewe. Nikitoka kwenye sida ya pili huwa mawili, ima nataka kukaa au nataka kufanya nini? Kusimama. Ikiwa mimi nataka kusimama, sasa si niko kwenye sida ya pili, mimi nataka kusimama. Uzuri Allah, unaona hii inaitwa jalsatul istiraha, kama kupumzika ili uinuke. Allah, kisha unaona ndo nainuka sasa. Na katika kuinuka uzuri imepokewa katika hadithi Mtume, kana yakumu kama yakumu alajin, alikiinuka kama anainuka ule alokanda unga. Mtu akikanda unga huwa hii mikono ina nini? Ina nini mikono? Ikiwa na unga utashika hivi? Jibuni na nyinyi. Hii mikono umekanda unga na hiyo pengine hiyo na wewe si kwa sababu wanawake. Umemsaidia mkeo. Haya. Sikia Iskanda, umemsaidia maana yake yani mkeo akwambia nikande na miunga ama amri, muradi utakuwaje siku hiyo? Sasa umekanda unga siku hiyo kwa bahati mbaya, tena bahati mbaya no Sheikh Shkizudin kwa kutembelea umemwona muradi ukanda unga mwenyewe. Sasa umekanda unga, bila shaka hii mikono itakuwa ina nini? Ina unga. Wataka wewe umeketi umesujudu wewe, wataka kuinuka, utafanya namna hii. Unaona hii? Hivi hivi, uzuri ni hivi au hivi, sawa. Lakini ikiwa vidole vyako viko strong, usifanye namna hii ukavundika vundika. Wengine wasema la, hivi vidole viwili hivi. Hey, yataka practice baba. Na kuna mili mingine, kuna watu wana kilo. Hii ni bora, sawa? Hii namna hii. Je, kuna wengine wakiinuka utamwona. Uzuri mimi nainuka, Allah, mwanzo yainuke magoti, umefahamu? Mwanzo yainuke magoti, kisha ndio mikono, na waweza kujisaidia hapo, si lazima tu inuke kama jisaidie, haina neno. Umenifahamu? Tumefahamu hapa. Tutabakia tumebakisha nguzo ngapi? Tumemaliza julusu baina sidateni, tumemaliza sida, sasa bado tahiyatu, bado wale wenye ziti. Wenye ziti sasa katika kusujudu. Haya wenye viti, sikilizeni wenye viti. Mtu anayeswali kwenye kiti, kawaida hawa wakati wa kusujudu Yatakiwa akirukuu ainame na sijida iwe ni kuinama zaidi kushinda, yani ende zaidi. Wewe kama kwenye kurukuu umeenda ngapi? Digrii ngapi? 80. Kwenye sijida nenda ngapi? 100. Tuko yani kwa kurukuu enda hivi, sujida basi angalau ongezea katiti, ongeza mpaka pale uona sio piga we nenda mpaka uone hapa tosha. Ukiona hapa nati zimekaza, zuia hapo hapo, usiende tena mbele. Na pengine kuna wengine wana tabia riahi, ukienda huku umetoka huko, utajaribia swala saa zote. Sasa we nenda pale unapo hapa tosha tosha, umenifahamu? Lakini sasa wakati sisi tukisujudu tuweka mikono, hatushiki magoti. Na yeye sasa ashika magoti. Unajua ukishika magoti ya kupa balance ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kwenda. Kila ukiwa wewe utapata balance ya kuinama zaidi ni bora. Kama kushika kiti, shika uende, kwa sababu muhimu yatakiwa uiname. Hii mikono kwako wewe hakuna viungo saba, huna kiungo lakini mimi naweza kwenda kusujudu japokuwa juu ya mto. Nenda kusujudu juu ya mto, sujudu sawa, sio tu kwa mto uweke hapa. Maanake kuna wengine kwamba akiwa mimi sikuweza kwenda kwenye mto, lakini mtu aweza kuja kwangu mimi. Ule mmoja alidai asema yeye ni mtume, akaambia bwana mtume, akanena mimi mtume. Mtume aliita miti, aliuita mti ukaja. Sema na mimi pia naweza. Haya, twende. Wakaenda, we mti njoo. Mti uko pale pale. We mti nimekwambia mimi njoo. Mti uko pale pale. We mti, hii mara mwisho njoo hapa. Mti uko pale pale. Aliondoka yeye mpaka chini ya mti akapiga makamama. Ulizwa vipi? Sema sisi mawalii hatuna kibri, tukimwita mtu kama hataki kuja huenda sisi. Sasa wewe nimekwambia kama waweza kusujudu mpaka kwenye mto fanya. Ukanena mimi siwezi, lakini mto waweza kuja. Ukautukua ule mto ukasema haya si muhimu niwe juu ya mto. Sasa mto umekuja mara mbili. Sasa nyinyi wenye viti uzuri mshike kama ni kiti au magoti, kwa ile hali ambayo kwamba wewe utaweza. Tumebakia kikao cha kusoma tahiyatu. Ehe, na nyinyi pia ni vile vile, simeona hivi hivi ncha. Sasa kwenye tahiyatu, kwenye kukaa, sisi huita nini? Kikao cha tashahudi. Umekaa ni sunna kwanza. Tukikaa kwenye tashahudi, kama ni kikao cha tashahudi, uangalie mkono wako wa kulia mujarada ukikaa tu. Sasa sisi madhehebu yetu sisi Imam Shafi, tukikaa twakunja hivi vidole vitatu, hichi kikao kimenyoka na hivi vikao vimenyoka. Ona, si nimekwambia yatakiwa iwe kwenye ncha ya nini? Ya goti. Mimi nitaanza attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi. Ashhadu mwana kianza ashhadu an la ilaha ndo nanyanyua. Sianzi moja kwa moja, kuna watu wakianza tayari shainu.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.